Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania.
Swala la wabunge wa viti maalum ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA bado ni kaa la moto, ambapo Jumapili ya Novemba 8, 2020 Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilitoa taarifa kuwa vyama vyenye sifa ya kupata wabunge wa viti maalum ni chama tawala kwa maana ya Chama cha Mapinduzi CCM na chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Hii inatokana na ukweli kwamba ni vyama hivyo tu pekee nchini Tanzania ndivyo ambavyo viliweza kupata 5% ya kura zote za ubunge katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Jumla ya vyama vya siasa 20 vilitajwa kushiriki kwenye uchaguzi huo. Hata hivyo, taarifa hiyo ya NEC iliibua mjadala mkubwa sana miongoni mwa watu wanaofuatilia siasa za Tanzania pamoja na wafuasi na wapenzi wa vyama vya upinzani na hata chama tawala. Mjadala huo kwa kiasi kikubwa umetawala kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii mpaka sasa. Na hoja kubwa inayokinzaniwa ni kwamba je, ni sawa kwa CHADEMA kupeleka majina NEC kwa ajili ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum kwenda kwenye bunge la 12 lililoanza hivi karibuni, au kufanya hivyo ni sawa, si sawa? Wale wanaotaka CHADEMA ipeleke majina NEC kwa ajili ya uteuzi wanajenga hoja kwamba hilo ni jambo ambalo CHADEMA ni lazima walifanye, kwani ni takwa la kikatiba na wala sio utashi binafsi wa chama fulani, kwani kinaweza kuamua kipeleke au kutopeleka wabunge wa viti maalum bungeni. Wengine wanadhani kwamba itakuwa ni jambo jema kwa CHADEMA kupeleka wawakilishi hawa, wakidai kwamba kuwa na wabunge ambao hawana shinikizo la kufanya kazi majimboni inaweza kuongeza ufanisi katika kuisimamia na kuiwajibisha serikali bungeni. Lakini wengine wanadhani kama CHADEMA itapeleka majina NEC kwa ajili ya uteuzi wa wabunge wa viti maalum, uamuzi huo utakinzana na msimamo wa chama hicho chenye kufuata itikadi ya mrengo wa kati kulia wa kutotambua matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020, hoja ambayo hata rais wa zamani wa chama cha wanasheria Tanganyika Fatma Karume ameibua. CHADEMA pamoja na vyama vingine vya ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na chama cha wananchi CUF wanadai kwamba uchaguzi huo uligubikwa na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi pamoja na matukio mengi ya uvunjifu wa haki za binadamu. Fatma Karume katika mtandao wake wa Twitter anasema eti kweli CHADEMA wanagaiwa viti maalum. Swala langu kwa CCM, CHADEMA si walishinda kiti kimoja tu 2015, ACT walishinda kiti kimoja, walipata viti maalum. Swali kwa CHADEMA, kumbe uchaguzi ulikuwa huru au hana haki na kelele zote ni za kupata viti maalum tu? CHADEMA si walishinda kiti kimoja tu? 2015 ACT walishinda kiti kimoja, walipata viti maalum. Swali kwa CHADEMA, kumbe uchaguzi ulikuwa wa huru na haki na kelele zote ni za kupata viti maalum tu? Baadhi ya kasoro ambazo vyama hivyo vimetaja ni pamoja na uwapo wa kura feki, kuzuiwa kwa mawakala wa vyama vyao kwenye nyumba za kupigia kura, pamoja na ukamataji wa wadau mbalimbali wa uchaguzi toka vyama hivyo. NEC imekanusha madai hayo yote na kutaka wananchi wapuuze taarifa hizo. Vyama viwili vya CHADEMA na ACT Wazalendo walishatangaza maandamano yasiyokuwa na kikomo kuanzia Novemba 2 mwaka huu kushinikiza serikali iitishe uchaguzi mkuu mpya utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi kwa Tanzania, Tanzania Bara na Zanzibar. Lakini maandamano hayo hayakufanikiwa na viongozi na wanachama wengi wanakabiliwa na kesi mbalimbali zinazotokana na ushiriki wao katika maandalizi ya maandamano hayo, akiwemo Zitto Kabwe, Mbowe na wengineo. Kwa mujibu wa wadadisi wa mambo, endapo kama CHADEMA itapeleka wabunge wake wa viti maalum kwenye bunge la 12, wawakilishi hao hawatakuwa na msaada wowote kwenye kuisimamia na kuiwajibisha serikali kwenye bunge lililojaa wabunge wa CCM ambao wanakisiwa kuwa ni asilimia 99 ya wabunge wote. Kuna hofu kwamba wabunge hao wa upinzani watatumiwa tu na serikali kuhalalisha maamuzi yatakayoamuliwa na wabunge wa CCM.
Maswali yanayoikabili Chadema kwa sasa ni pamoja na je, wao kupeleka majina ya viti maalum sio kukubali rasmi kwamba uchaguzi ulikuwa sawa na haukuwa na dosari zozote? Kama wasipopeleka majina, nini itakuwa hatma ya Chadema kwa miaka 5 ijayo? Mpaka sasa inaonekana jitihada za Chadema na ACT Wazalendo kutaka uungwaji mkono na wananchi kupitia maandamano bado hazijafanikiwa. Pia pamoja na matamko kadhaa kutoka kwa mabalozi mbalimbali nchini na mashirika mengine ya haki za binadamu, bado inaonekana hakuna msukumo wa ziada kutoka kwenye jumuiya ya kimataifa juu ya malalamiko ya dosari za uchaguzi zinazotolewa na vyama hivyo, swala ambalo linatafsiriwa kwamba jumuiya hizo za kimataifa pengine zimeona kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, na ndio maana wameamua kukaa kimya. Idadi ya viti maalum inayotegemewa ni viti 113. Hii ni sawa na asilimia 40 ya viti vyote vilivyopo ndani ya bunge. Viti vya majimbo 264, viti vya kuteuliwa na rais 10, wajumbe 5 kutoka Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, spika wa bunge na mwanasheria mkuu. Kwa upande wa CCM, katibu mkuu Dr. Bashiru Ali ameshaainisha kuwa wamepata viti 94, hii ikimaanisha Chadema watapata viti 19 vilivyobakia. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi sura ya 343 kifungu cha 86A, NEC ina jukumu la kutoa idadi kamili ya wabunge wa viti maalum watakaotoka kwenye vyama husika. Vyama vitakavyohusika kutoa majina kwa NEC katika mpangilio maalum, yani kuamua atakayekuwa wa kwanza kupewa kipaumbele mpaka wa mwisho. Baada ya hapo, NEC kwa kutumia mpangilio uliowasilishwa na vyama vya siasa itatangaza wabunge wapi wameteuliwa na kutuma majina kwa spika wa bunge. Tayari kumeshakuwa na minong'ono kutoka Chadema juu ya utangazwaji wa majina ya viti maalum utakaofanywa na NEC kufuatia taarifa zilizosambaa mitandaoni kwamba Chadema kimepeleka majina NEC kwa ajili ya kuteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika alikanusha taarifa hizo katika ukurasa wake wa Twitter akisema kamati kuu ya Chadema haijafanya uteuzi wa wabunge wa viti maalum mpaka sasa, hivyo hakuna orodha iliyopelekwa na katibu mkuu kwa NEC. Hii inafanya maswali yazidi kuongezeka. Ikiwa Chadema kitaamua kuendelea na kuteua majina ya viti maalum, je, majina watakayopendekeza ndiyo majina yatakayotangazwa ili hali chama hicho kimeonyesha kutokuwa na imani na NEC? Kwa upande wa NEC, kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Wilson Mahera amesema bado hajapokea majina rasmi kutoka kwa katibu wa Chadema kama ambavyo sheria zinaelekeza. Uwakilishi katika bunge ni moja ya rasilimali kubwa katika ujenzi wa chama. Hivyo hivyo imani katika misimamo ya chama ni rasilimali kubwa. Swali ni je, Chadema wataangalia mazingira na uhalisia wake au kusimamia misimamo ya harakati? Makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu, ambaye alikuwa pia mgombea urais wa chama hicho, yeye ameweka wazi msimamo wake kwamba kamwe hakubaliani na maamuzi ya Chadema kuteua wabunge wa viti maalum.
Tumesema katika vikao vya chama halali kwenye kamati kuu kwamba kama huu haukuwa uchaguzi, hatuwezi tukashiriki katika kuhalalisha haramu na kuchukua viti maalum tulivyopewa kutokana na huo uharamu ni kuhalalisha uharamu. Msimamo wa chama ni kwamba sheria ya uchaguzi inasema orodha ya wagombea wa chama inapelekwa na katibu mkuu wa chama. Haipelekwi na hao unaowasema, haiwapelekwi na kina Ndugai, haipelekwi na watu wengine ambao sio katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote wanalofanya, halitakuwa halali. Ya haramu yatabaki kuwa ya haramu. Atakayechukua kiti kwa utaratibu wowote nje ya utaratibu uliowekwa na sheria atakuwa anafanya uharamu. Atakayelipwa pesa ya aina yoyote kutokana na vitu itakuwa ni haramu. Haramu haizai halali hata siku moja. Nawaambia kwamba mapambano yanaendelea. Mimi ni mpambanaji, maisha yangu ni maisha ya mapambano. Kwa mapambano yataendelea. Hakuna shaka yoyote kwamba kuna kuunga juhudi hapa, kuna kuogopa hapa. Mapambano yataendelea.
Katika bunge lililomalizika mwishoni mwa wiki iliyopita, spika wa bunge Job Ndugai amewashangaa Chadema kwa nini wasipeleke wabunge hao wa viti maalum wakati ni takwa la kisheria.
Alafu tuna viti maalum wa kupitia vyama vya siasa. Viko vyama bado havijatuletea wabunge wao. Tutachoona kwenye mitandao na mahali pengine, eti wanalumbana, eti wasiwalete, sijui wawalete. Yaani ni ajabu, ni aibu kubwa sana kwanza kwa vyama vya namna hiyo. Ndio hawa tunaosema, kwa sababu ni fursa za kina mama, wanalumbana wasije. Wangekuwa hizo nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Hao hao. Sasa wapiga kura kina mama nchi nzima ndio mzidi kuvielewa hivi vyama hivi, shida. Wewe unawazuiaje akina mama wasije kutetea Watanzania humu ndani? Ni jambo ambalo halitabiriki, yani halikubaliki kabisa. Kwanza halipasi kuwa hata ni mjadala. Lakini sasa ndio tuzidi kuwaelewa. Tunawaambia tu Februari hii tunaanza. Tukianza kwa utaratibu huo madongo yake itakuwa mazito. Wajitahidi mambo mengine mengine wapunguze kidogo. Viko vitu sio vya kubishania, kwa sababu ile ni fursa ambayo ni vizuri kuitumia. Ukiitupa vema, wala hakuna shida, kwa sababu hapa tunayo quorum, tuna kila kitu, tunaendelea kama kawaida.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0654 77 39 67 au 0687 83 04 05. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.